Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwa kuungana nasi tena hapa katika wasaa wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Naitwa Mohammed Ghassani, kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Ismail, karibu tena kwenye gumzo lako hii, na inshallah leo tumesema kwamba tunamfunua Bwana Maulid Mshangama katika Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before the Revolution. Karibu sana Ismail.
Shukran Muhammad, asante sana.
Asante kabisa. Naam, kama ada yetu, kwa sababu tunazungumzia kitabu ambacho kimeandikwa na mtu wa kwetu nyumbani na kuhusu masala yetu, kabla ya kuingia ndani ya kitabu chenyewe, tuanze na wasifu wa bwana huyu, Bwana Maulid Mshangama. Yeye nani huyu na alikuwa na nafasi gani katika tarehe ya Zanzibar?
Naam Muhammad, Bwana Maulid Mshangama Haji ni mmoja katika watu ambao unaweza kusema walikuwa wamechukua pahala muhimu katika taarikhi ya Zanzibar, hasa kipindi cha harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu Zanzibar. Yeye alizaliwa tarehe 11 Novemba mwaka 1933 hapa kisiwani Unguja, na akasoma katika skuli ya Comorian au ikiitwa Comorian School katika masomo yake ya elimu ya msingi. Skuli ya Comorian School kwa sasa ndio inaitwa skuli ya Kajificheni ambayo iko hapa katika eneo la Mji Mkongwe kisiwani Unguja. Na baada ya kumaliza masomo yake ya primary akaenda katika skuli iliyokuwa inaitwa Government Boys Secondary School ambayo kwa sasa inaitwa skuli ya Benbela. Kwa zama hizo kabla haikujengwa skuli ya King George the Sixth ambayo sasa inaitwa Lumumba, ambayo ndio ilikuja ikawa skuli ya sekondari kwa watoto wa kiume. Kabla hapo ilikuwa skuli ya sekondari kwa watoto wa kiume ya serikali, ni skuli hiyo iliyokuwa kwa Mnazi Mmoja ambayo kwa sasa inaitwa Benbela. Na baada ya kumaliza masomo yake hayo, alikuwa na uwezo mzuri wa elimu, kwa hivyo akapata nafasi kwenda katika chuo kikuu cha Makerere kilichokuweko Uganda, na huko alihitimu katika degree ya kwanza akiwa amesoma masomo ya public administration, yaani utawala wa umma. Na baada ya kutoka hapo alikuja akaajiriwa Zanzibar katika serikali ya kikoloni akiwa ni district officer, yani ofisa wa wilaya. Kwa zama hizo Zanzibar nzima ilikuwa imegawanywa katika wilaya tatu tu. Ilikuweko wilaya ikiitwa Urban kwa maana ya mjini Unguja hapa. Baadaye ilikuwa mashamba yote ya Unguja ni wilaya moja ikiitwa Zanzibar Rural, na Pemba nzima ilikuwa ni wilaya moja ikiitwa the District of Pemba. Sasa yeye Maulid Mshangama aliajiriwa kwanza akiwa district officer katika idara ya administration, idara ya utawala hapa Zanzibar, yani kisiwani Unguja. Lakini baadaye, na hayo sitaki kueleza kwa kina kwa sababu tutakuja kuyazungumzia, ndio anapoanzia safari yake, akapata uhamisho kwenda kisiwani Pemba, na huko akatumikia katika nafasi hiyo ya district officer kupitia kwa DC aliyekuweko Pemba, kwa sababu kila DC, yani mkuu wa wilaya, alikuwa chini yake ana ma DO, district officers hawa, yani maofisa wa wilaya waliokuwa wametengewa maeneo mbalimbali kuweza kuyasimamia, na akawekwa huko hadi alipokuja kujiunga katika siasa mwaka 1961 na akagombea katika jimbo la Wete kisiwani Pemba, akashinda na ikampelekea kuingizwa katika serikali, kwanza akiwa ni msaidizi waziri, yani assistant minister katika serikali ya Madaraka, yani responsible government iliyoundwa baada ya uchaguzi wa mwezi Juni mwaka 61, na kisha baadaye wakati wa serikali ya mambo ya ndani mwaka 1963 akachaguliwa kuwa waziri wa elimu, nafasi ambayo aliendelea nayo katika serikali pia ya uhuru ya mwaka 1963 kuanzia tarehe 10 Disemba. Alitumikia nafasi hiyo mpaka alipofanyika mapinduzi tarehe 12 Januari 1964, Na kama tunavyojua sote, yeye na wenzake waliwekwa kizuizini, na yeye ni miongoni mwa wale mawaziri watatu ambao walibakia kizuizini kwa muda wa miaka 10, tofauti na wenzao ambao kidogo walitolewa baada ya miaka 7 au 8. Sheikh Maulidi Mshangama akiwa pamoja na Sheikh Ali Muhsin Barwani na Maalim Juma Alei, hawa ni watu watatu ambao waliwekwa kizuizini kuanzia 1964 hadi mwaka 1974. Na baada ya kutolewa kizuizini aliondoka kwenda kuishi uhamishoni, aliishi Uingereza na baadaye alikuwa akigawa maisha yake baina ya Oman na Uingereza, hasa baada ya kufunguka Oman. Na vile vile tuseme katika kufunga wasifu wake kwamba Sheikh Maulid Mshangama ameandika vitabu vinne jumla yake. Ameandika kitabu cha kwanza ambacho kilikuwa ni riwaya hadithi kikiitwa Umleavyo kwa Kiswahili. Baadaye akaandika kitabu chake ambacho ndicho tutachokichambua leo kinachoitwa Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before Revolution, alichokichapisha nafikiri mwaka 2001. Baadaye akaja akachapisha kitabu chake kingine kinachoitwa The Jail Tale, ambacho hasa anazungumzia uzoefu wake akiwa mfungwa au akiwa mtu ambaye amewekwa kizuizini katika magereza mbalimbali hapa Zanzibar mpaka baadaye katika magereza ya Tanganyika. Na kitabu chake cha mwisho anakiita The Zanzibar, The Last Years of the Protectorate, A Constitutional and Political Account. Hivyo ndio vitabu vyake vinne ambavyo aliviandika Sheikh Maulid Mshangama. Na mwaka huu, mwaka 2021, tarehe 4 Januari, ndipo Mwenyezi Mungu alipomkhitari. Alipata maradhi, aliugua maradhi haya ya COVID na ikampelekea kupata nimonia na ikawa ndio sababu ya kumalizika kwa uhai wake. Kwa hivyo amefariki tarehe 4 Januari mwaka huu 2021. Huyo kwa mukhtasar ndiye Bwana Maulidi Mshangama Haji ambaye kitabu chake tunakizungumza leo cha Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before the Revolution.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu Maulid Mshangama. Sasa tuje Ismail, kwenye jina la kitabu chake hiki Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before the Revolution. Unapoliangalia jina Ismail na yale yaliyomo ndani yake na kuangalia pia muktadha wa mwandishi mwenyewe ulivyotuzungumzia hapa, unaweza kusemaje?
Naam Mohamed, jina la kitabu kama ulivyolitambulisha mwenyewe, kitabu kinaitwa Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before the Revolution. Nadhani katika kupata maana halisi, ikiwa tutafsiri neno kwa neno, tukichukulia maneno yaliyozoeleka katika mwambao wa Afrika Mashariki ambapo Waswahili wenyewe ni watumiaji wa bahari wakubwa, unaweza kusema Sowing the Wind amekusudia kukisi upepo, ambao ni katika moja ya mambo ambao manahodha mahiri wanatakiwa wawe nayo, uwezo wa kuweza kukipeleka chombo katika safari yake na kuweza kupambana na upepo kwa kujua upepo unavumia wapi na chombo chende vipi. Kwa hivyo amekiita Sowing the Wind, yani kukisi upepo, Zanzibar and Pemba Before the Revolution, yani Unguja na Pemba kabla mapinduzi. Na kwa hakika kwa kiasi fulani jina hili lina akisi yaliyokuwa ndani yake, isipokuwa ikiwa msomaji atafikiria kwamba kwa kusema Zanzibar and Pemba Before the Revolution, yani Unguja na Pemba kabla mapinduzi, kwamba labda anakwenda mbali. Hapana, yeye katika kitabu hichi amejikita katika ile miaka aliyoitwa the turbulent years, yani miaka ambayo ilikuwa ina dharuba, miaka ambayo ilikuwa ina mitikisiko, na zaidi anazungumzia kuanzia 1958 mpaka 1964. Kwa hivyo anapoizungumzia Zanzibar ya kabla mapinduzi, anaizungumzia Zanzibar kipindi hicho cha mwaka 1958 hadi 64. Na katika hilo swala la kukisi upepo, nadhani anazungumzia hiyo kwamba ameita ni miaka ya dharuba, kwa maana turbulent years. Kwa hivyo ilihitaji uwezo mzuri wa kuweza kukisi upepo ili kuifikisha safari, na kama safari tuliifika ama la, nafikiri ni juu ya msomaji mwenyewe baada ya kusoma maelezo wa account anayoitoa Bwana Maulidi Mshangama Haji. Na bila shaka kama unavyokiona kitabu chenyewe katika gamba hapa, picha iliyotumika vile vile ni ya jahazi likiwa linaelea katika bahari, pepo liko, tanga liko limeshika upepo vizuri kabisa. Kwa hivyo hata picha kwenye gamba Inakwenda kabisa na jina la kitabu aliloliita Sowing the Wind, kwa maana ya kukisi upepo, akizungumzia Unguja na Pemba ilivyokuwa kabla mapinduzi, hasa katika miaka hiyo 1958 hadi 1964. Kwa hivyo kwa maana hiyo nadhani tukichukua muktadha huo, basi kitabu kina akisi kabisa yale ambayo ameyataja ndani yake, yanakwenda pamoja na jina la kitabu alichokipa kitabu hichi.
Sasa tuje katika kuangalia mukhtasari wa yaliyomo kwenye kitabu hiki kabla hatujaanza kuingilia pengine baadhi ya maudhui ambayo tutakumbana nayo. Kwa mukhtasari kidogo tupitishe, Ismail, tujue yepi na yapi ambayo Sheikh Mshangama ameyazungumzia.
Moja ambalo nadhani niliseme na mapema ni kwamba Sheikh Maulid Mshangama anaimudu kweli kweli kalamu. Ni mwandishi mmoja mzuri sana, na pengine ungeshangaa mtu ambaye fani yake ilikuwa ni masuala ya utawala na katika siasa, lakini anapoelezea na ni kisa chake au hadithi zake, basi unauona ule uwezo na kipaji chake. Na katika hili hata namna alivyokileta ile kitabu chenyewe, muundo wake kinamfanya msomaji akikishika asikiache hadi mwisho. Kwa hivyo utaona kitabu kakianza kwa kuelezea tukio la mapinduzi na yepi alimtokea siku ile ya kwanza na ya pili ya mapinduzi, lakini ni kama mlango tu wa kukuingizia kwenye maandishi yake. Baadaye anahama hapo, anakwambia vipi tumefika hapa, na ndio anapokwenda hasa katika mwanzo hadithi yake ambayo anazungumzia kipindi ambacho yeye amerudi masomoni kutoka chuo kikuu cha Makerere akiwa ameajiriwa katika idara ya utawala au administration service ya serikali ya kikoloni iliyokuwa ikitawala Zanzibar chini ya Uingereza. Na baada ya hapo anaelezea kupishana kwake au kukosana kwake na aliyekuwa bosi wake ambaye anamtaja kwa jina la Sullivan, aliyekuwa mkuu wa utawala kwa Zanzibar, baada ya kumpa kazi ambayo yeye hakuikubali. Kwa hivyo akapewa, anavyosema mwenyewe ni kama adhabu kupelekwa Pemba, ingawa mwenyewe hakuona kama ni adhabu anavyosema, akahamishiwa kisiwani Pemba. Kwa hivyo hapo ndipo anapoanzia hadithi yake, lakini pia anatuchukua jinsi gani alivyofika Pemba, alivyoyakubali maisha, akajenga urafiki na watu mbalimbali, watu wa rika lake, vijana wenzake, kwa sababu tunazungumzia kwa mwaka huu alipopelekwa, yani kwa mwaka 1958, utasema kwamba Sheikh Maulid Mshangama alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 25 tu akiwa amezaliwa mwaka 1933. Kwa hivyo alifanya marafiki ambao walikuwa ni watu wa rika lake, lakini pia akapata kutambuana na wazee waliokuweko Pemba katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo anawataja pia hao, na kisha anaelezea jinsi mahusiano yake aliyoyajenga Pemba yalivyomjenga katika jamii ya watu waliokuwa wakiishi nao, na hasa Wete ambapo walikuwa ndio makao makuu ya ofisi ya utawala aliokuwa akifanyia kazi. Na zilipoingia siasa na hasa uchaguzi wa mwaka 61, wakamtaka yeye asimame katika jimbo la Wete kwa niaba ya chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP. Kwa hivyo anaelezea kuingia kwake katika siasa, halafu anaelezea masaiba yaliyokuwa yameikumba Zanzibar katika kipindi hicho cha siasa, na jinsi gani kulitokezea mtafaruku kwanza baina ya washindani wakuu kwa maana ZNP na ASP, lakini vile vile ndani ya chama chake mwenyewe cha ZNP mpasuko uliopelekea hatimaye kupatikana au kuzaliwa kwa chama cha Umma Party. Anazungumzia safari mbalimbali alizokwenda akiwa katika serikali sasa kama ni waziri, baada ya kuchaguliwa kuwa waziri, bila shaka baada ya kushinda jimbo hilo la Wete. Lakini vile vile anazungumzia mazungumzo ya uhuru yaliyofanyika Lancaster House London, yaliyopelekea hatimaye Zanzibar ikapewa uhuru wake. Anazungumzia uhuru wenyewe na hatimaye tukio la mapinduzi. Hayo kwa mukhtasar ndio ambayo unaweza kusema yamo ndani ya kurasa za kitabu hichi cha Sowing the Wind: Zanzibar and Pemba Before the Revolution kilichoandikwa na Sheikh Maulid Mshangama Haji.
Naam, Ismail, shukrani kutupitisha katika mukhtasari wa yaliyomo. Umesema kwamba kitabu kinaanza kwa masimulizi ya yeye Kuhamishiwa kisiwani Pemba kutoka kisiwani Unguja na kwa sababu ya tofauti yake na Sullivan. Nilikuwa nataka kidogo kwa undani kisa hiki, maanake pengine ndani yake mna mambo ya kujifunza kwa sasa. Maanake moja ambayo vilisema kwamba walidhani kwamba wanampa adhabu kumpeleka Pemba, na sikujua kwamba hata kumbe kabla ya mapinduzi bado ilikuwa inachukuliwa kwamba mtu akipewa uhamisho kutoka Unguja kwenda Pemba ni adhabu. Maanake leo ndivyo inavyoaminika mpaka hivi leo kwamba watu wakipewa uhamisho kutoka Unguja kwenda Pemba ni kama ndio wanakomeshwa na serikali. Kwa nini kisa gani kilitokezea manake wakati huo, na bila shaka tofauti ambazo zilikuwepo hata wakati huo baina ya visiwa viwili?
Ni kisa cha kusisimua na vile vile kinakuonesha Maulid Mshangama alikuwa ni mtu wa aina gani. Anavyosema mwenyewe humu, anamtaja huyo bwana Sullivan ambaye alikuwa ndiye bosi wake kazini, akiwa ndiye unaweza kusema labda ndiyo senior commissioner katika idara ya utawala, yani idara ya administration. Anasema mwaka 1958 wakati anaajiriwa ilikuwa ndio mwaka ambapo vuguvugu la kudai uhuru wa Zanzibar lilikuwa limeshika kasi, na tunajua sote kwamba ilikuwa ni mwaka mmoja tu tangu ulipofanyika uchaguzi wa mwanzo wa Zanzibar wa mwaka 1957, na Waingereza walikuwa wanakiona hasa chama cha Zanzibar Nationalist Party ZNP kwamba ni tishio kwao kutokana na misimamo mikali ambacho kilikuwa kimechukua katika kupambana na ukoloni wa Kiingereza. Na kwa sababu miongoni mwa viongozi wa chama cha ZNP ilipofika mwaka huo walikuwa ni watu ambao walitokana na Arab Association, yani jumuiya ya Waarabu. Kwa hivyo yeye katika kazi zake alipoitwa na bosi wake ofisini akaambiwa afanye kazi ya ujasusi au kazi ya upelelezi ya kupeleleza nini Arab Association au jumuiya ya Waarabu inafanya, na hasa mikutano ya halmashauri kuu ya Arab Association, nawe anairipoti kwa Waingereza. Sasa Sheikh Maulid Mshangama anasema alipoitwa akiwa kijana mdogo kabisa miaka 25, lakini alikuwa na uthubutu wa kumwambia sitafanya hivyo. Alimjibu hivyo Sullivan kwa sababu alimwambia mimi siamini kwamba katika kazi zangu za utawala ni kwenda kupeleleza shughuli za jumuiya ambayo ni jumuiya binafsi, jumuiya ya kundi fulani la watu wanafanya shughuli zao ndani. Kwa nini mimi niingilie faragha yao? Kwa nini mimi niingilie privacy yao? Na kwa nini mimi nikachunguze mambo yao nikuleteni nyinyi? Kwa hivyo mimi hilo sitafanya. Sasa swala hili likamkera sana Sullivan na akamwambia nenda. Lakini siku ya pili anasema kulikuwa kuna msaidizi wao ofisini akiitwa Mr. Lal, bila shaka kwa jina hili anaonekana alikuwa ni mtu mwenye asili ya Kihindi. Akamkabidhi barua, na barua yake ilikuwa ya kumpa uhamisho, akiambiwa kwamba amehamishiwa kwenda kufanya kazi Pemba katika hiyo idara ya utawala, lakini kupitia wilaya ya Pemba ambao makao makuu yake alikuwa Wete. Na anaelezea kwamba hata huyu Mr. Lal alikuwa typical watu waliokuwa vibaraka wakijipendekeza, ni kama vile akimjejea na kumkejeli kwamba umewahi kwenda Pemba baada ya kufungua barua ile. Na Sheikh Maulid Mshangama akamwambia sijawahi, lakini natamani kwenda Pemba, kwa hivyo nitafurahi kwenda Pemba na kwenda kujifunza huko maisha ya watu yalivyo. Na baadaye akapata wito wa kurudi kwa bosi wake na kumuuliza kwamba je, umepata barua? Na barua alikuwa nayo mkononi, akamwambia nimepata. Akamwambia kwa hivyo basi unakwenda Pemba? Akamwambia nitakwenda Pemba, na akamwambia unatakiwa kesho uondoke. Kwa hivyo ilikuwa ni kama vile kumtia adabu kwamba si tu kupewa uhamisho, lakini uhamisho wa ghafla ndani ya siku moja. Kama ambavyo mara nyingi tunayaona hata katika siku kama hizi, mtu anapotaka kutiwa adabu hufanyika hayo. Kwa hivyo hata Waingereza walikuwa wakitegemewa wangekuwa wanaonyesha ustaarabu hali ya juu katika masuala ya utawala, lakini nao vile vile kwa sababu tu mtu kakataa kufanya kazi yao ambao haikuwa katika jumla ya majukumu yake, lakini kwa sababu kakaidi agizo la bosi wake akapewa uhamisho huo. Kwa hivyo hivyo ndio wanavyokieleza kisa hicho Maulid Mshangama, na anakuonesha ule ujabari wa kusimama mbele ya mabosi wake, lakini akakubali na akakhiari hata uhamisho wa kuondoka katika kisiwa ambacho ndio alikozaliwa, ndiko kwenye familia yake na wazazi wake, akakubali kwenda kufanya kazi kisiwani Pemba, na kama alivyosema mwenyewe alipokea kwa mikono miwili kabisa fursa hiyo.
Nani Mshangama katika umri mdogo kama huo anahamishwa kisiwani Unguja anapelekwa Pemba kwa ajili ya kazi. Vipi alipokelewa kisiwani Pemba? Vipi alikuta idara ya utawala kwa wakati huo ilivyo, na je, alijikuta kwamba Yupo katika mazingira tofauti au ni yale yale ambayo kayaacha Unguja?
Kwanza Mohamed, nijibu lile ambalo uliniuliza awali kwamba kwa nini labda imezoeleka kwamba mfanyakazi ambaye yuko katika makao makuu ya serikali Unguja kupelekwa Pemba inaonekana kama vile ni adhabu. Sijui kwa nini, lakini nadhani kwa kiasi fulani tunajua sote kwamba ukilinganisha maendeleo ambayo yamefanywa kisiwani Unguja tangu zama hizo za mkoloni mpaka hii leo, utakuta kwamba Unguja ilikuwa mbele sana kuliko Pemba, lakini Unguja pia ilikuwa ndio makao makuu ya nchi. Kwa hivyo huduma zote bora zilikuweko Unguja, mahospitali, skuli, masala ya anasa kwa maana klabu za starehe zilikuwepo Unguja, na vile vile ndiko kwenye makao makuu ya serikali. Kwa hivyo unapofanya kazi katika makao makuu ya serikali, ukiwa katika utumishi wa serikali, bila shaka ni hadhi kubwa zaidi kuliko pengine kupelekwa katika maeneo ya mashamba hapa Unguja, au zaidi kupelekwa Pemba kama ilivyokuwa wakati huo. Kwa hivyo nadhani ilikuwa watu au watawala, iwe wa zama hizo pengine na hata zama zetu, wanaona kumpeleka mtu Pemba ni kumkomoa, kwa sababu wanampeleka pahala ambapo labda anatenganishwa na wengine, pengine wafanyakazi waliowazoea, ile hadhi ya kufanya kazi katika makao makuu ya serikali, lakini pia huduma ambazo pengine mtu kazoea kuzipata Unguja hawezi kuzipata kwa kiwango kile kile kisiwani Pemba. Nilikuwa nadhani hilo ndio ambalo labda lilikuwa linaonekana kama vile ni adhabu. Lakini tukiacha hayo sasa, tuje katika swala hili mahsusi. Mwenyewe anasema Sheikh Maulid Mshangama kwamba alipokewa Pemba akiwa amepata ukarimu mkubwa sana kutoka kwa wenzake. Alipokelewa kwanza gatini Wete baada ya kufika pale meli ilipotia nanga, na baadaye wakavushwa kusogezwa mpaka katika gati ile ya Wete. Akakuta wafanyakazi wa ofisi ya utawala, yani ofisi ya DC iliyokuwa Wete Pemba, wanamsubiri, na baadaye akapelekwa katika nyumba ambayo ya serikali alikuwa akapangiwa akae, akakuta kwamba kila kitu kimewekwa vizuri. Lakini baadaye siku ile ile akatakiwa ende akaripoti ofisini, kwa sababu aliyekuwa mkuu wa ofisi kwa Pemba wakati ule akiitwa Thompson, anamtaja humu, alikuwa akimsubiri. Na mwenyewe anasema kwamba alihisi tangu mapema kwamba Thompson alikuwa tofauti na Sullivan wa Unguja. Alikuwa zaidi anaonekana bashasha, anaonesha bashasha, alikuwa anazungumza kwa heshima na wafanyakazi wake. Kwa hivyo hilo lilimvutia. Lakini zaidi ni mapokezi aliyopata kutoka kwa waliokuwa wafanyakazi wenzake, na baadaye kupitia wafanyakazi hao pia akaweza kujenga uhusiano na watu wengine katika maeneo mbalimbali ya Pemba. Kwa hivyo mtu ambaye ndio kwanza anaingia Pemba, hakujui, hana jamaa, hana watu, lakini alipata baadhi ambao walisoma nao Unguja bila shaka katika skuli hiyo ya Government Boys Secondary School, lakini wengi walikuwa wageni nao, lakini wakampokea kama mwenzi wao. Kwa hivyo anawataja watu. Bahati mbaya katika hili hataji watu kwa majina yao kwa ukamilifu, anataja kwa jina la kwanza tu. Kwa hivyo pengine wengine tutashindwa kuwatambua ni wepi au hata watu wa rika hilo, lakini anawataja watu. Kwa mfano, anamtaja mtu mmoja anaitwa Amer ambaye alikuwa pamoja, anamtaja mtu kama anaitwa Zahor, anamtaja mtu alikuwa akiitwa Salim, anamtaja mtu akiitwa Khelef. Anawataja vile vile baadaye kupitia wao alivyoweza kujenga mahusiano na jamii za watu wengine. Kwa hivyo, kwa mfano, anasema jinsi alivyokuwa akifidia yale maisha aliyokuwa ameyazoea Unguja, ilikuwa ni Pemba ni kuwafuata wale wenyeji kujua mambo gani wao wanayatumia kule katika kujiliwaza na kupoteza muda wao. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo alikuwa akipenda kuyafanya, anasema walimpeleka katika eneo la Tumbe Kinoe, na kupitia hapo alikuwa anakwenda akijumuika nao kwenda katika uvuvi, lakini pia katika eneo la Matangatuani alikuwa anakwenda akapata kujenga mahusiano na watu waliowataja kwa jina la mmoja akiitwa Sheikh Rashid na mmoja Sheikh Abdallah. Bila shaka walikuwa ni watu wazima hawa, na wakampokea wakimkaribisha kwake, wakimwandalia karamu, lakini vile vile akishiriki katika kwenda kuangalia michezo ya ng'ombe. Bila shaka kwa wakati huo Pemba bado ilikuwa ikivuma kwa mchezo wa ng'ombe, mpaka leo inachezwa, lakini si kama ilivyokuwa zamani wanavyotueleza wazee. Kwa hivyo alijikurubisha mno, na baadaye alikuwa anatoka kwenda maeneo mbalimbali, kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika idara ya utawala. Alikuwa inabidi kwenda kwa mfano maeneo ya Konde, alikuwa anakwenda Chake Chake, alikuwa anakwenda mkoani, kwa sababu kote huko zilikuwa ni units, ni sehemu ambazo zilikuwa zina hao ma district officers, yani Maofisa wa wilaya ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya DC au mkuu wa wilaya ya Pemba kama tunavyoweza kusema labda kwa lugha za kileo. Kwa hivyo anasema Pemba ilimpokea vyema na muda mfupi kabisa alijiona kwamba vile yuko nyumbani kwa sababu alijenga mahusiano mazuri na pia mambo ya ujana anaeleza. So moja katika jambo ambalo pengine kwa wazee wakati ule usingelitegemea, hasa sababu kitabu hichi kakiandika mwaka 2001, angehadithia, lakini hakuona tabu kuelezea maisha yalivyokuwa ya ujana. Kwa mfano kufikishwa pahala akapewa hashish akajaribu, na matokeo yake anaelezea mkasa ambao alikumbana siku ya mwanzo alipojaribu kitu hicho. Lakini pia maisha yake ya ujana, kujenga mahusiano na akiwa na marafiki wa kike, pia akijaribu kujenga mahusiano ya kudumu ambao mengine hayakuwa mazuri. Kwa hivyo anaelezea yote, hafichi kitu, lakini kwa kifupi anaelezea Pemba ilimpokea vyema na yeye akajiona kama vile yuko nyumbani. Na moja ambaye nafikiri tutakuja kulizungumza kwa urefu huko mbele, ambalo mimi linanivutia sana, ni kiasi gani alipofika tu Pemba, katika mambo ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kualikwa katika skuli ya Wete na akatakiwa kwenda kutoa mhadhara, mambo ambayo tungetamani leo angekuwa yanaendelea, kwamba tumeyazoea katika skuli za wenzetu katika nchi za nje kwamba mtu kaja yuko katika idara ya utawala kaalikwa kwenda kuwapa hamasa wanafunzi kwa kuwapa uelewa wa mambo, lakini pia kuwajulisha idara ya utawala inafanya nini katika maisha yao. Kwa hivyo alialikwa na akatoa mhadhara ambao uliwavutia watu sana sana, lakini nadhani baadaye Mohamed tutapata nafasi ya kuzungumza. Lakini ukisoma anayoyaeleza ndani ya kitabu hichi juu ya maudhui ya mhadhara wake, yanakuonesha tu kiasi gani Zanzibar wakati huo ilikuwa na watu kama hawa. Kijana miaka 25, lakini ukiona maudhui yanayoelezea unaona jinsi alivyokuwa na kipaji, uwezo na vision, yani dira ya vipi nchi yetu inaelekea na yepi yanapaswa kuwa ni tafakuri ya watu ambao watakuja kushika hatamu za uongozi huko mbele. Kwa hivyo hivyo na anavyoelezea uzoefu wa maisha yake katika kisiwa cha Pemba.
Naam, asante sana. Bila shaka alifurahia maisha yake kisiwani Pemba. Naam. Tuje sasa na Maulid Mshangama kama mwanasiasa. Hakika ndo maudhui makubwa sana kipindi hiki. Alipoanza sasa kugusana na siasa Maulid Mshangama akiwa kisiwani Pemba, au tuseme si lazima kisiwani Pemba, lakini alivyoanza kuziingia siasa. Maana tunaambiwa kwa kitabu hiki kwamba miongoni mwa sababu za kuhamishwa ni hilo la kwamba alitakiwa achunguze, afanye uchunguzi au ujasusi dhidi ya Arab Association, jumuiya ya Waarabu. Vipi aligusana na siasa Maulid Mshangama?
Mzee wetu Sheikh Maulid Mshangama anasema kwamba ilipofika mwaka 1961, ikiwa ni kama miaka miwili tu hivi tangu alipohamishiwa kisiwani Pemba akiwa anafanya kazi katika idara ya utawala, mwaka 1961 wakati wanaelekea katika uchaguzi wa kwanza wa Januari mwaka 61, walitoka wazee kutoka katika jimbo la Wete ambao waliomba kuonana naye na wakamfuata nyumbani. Walipofika wakamwambia kwamba wanamtaka yeye awe mtetezi au kwa lugha ya siku hizi awe mgombea wa chama cha ZNP, Zanzibar Nationalist Party, katika jimbo la Wete. Na yeye kwa sababu alikuwa anapenda siasa na pengine hata huko kuhamishwa kwake na ukaidi wake wa kukataa maagizo aliyopewa ilikuwa ni kwa sababu tayari alikuwa na mwamko wa kisiasa. Tunajua sote alikuwa amesoma Makerere, na Makerere wakati huo ilikuwa ni katika vyuo vikuu vilivyokuwa vikivuma katika Afrika, na alikuwa kuna vuguvugu la aina yake. Kwa hivyo wakamfuata hawa, na yeye akatoka akenda akataka ushauri wa mmoja katika wale marafiki zake ambao alikuwa amejenga usuhuba mkubwa akiwa kisiwani Pemba baada ya kuhamishiwa kule. Akamtaka amwambie kwamba nini fikra zake, na yule rafiki yake akamuuliza kwamba wewe nini fikra zako? Basi yeye Sheikh Maulidi akamwambia kwamba mimi nadhani napaswa kuwakubalia. Basi yule rafiki yake akanyanyuka kwa furaha akamwambia, na mimi naona huna sababu ya kuwakatalia. Kisha wakataniana pale, akamwambia bila shaka wewe ni mwanachama wa ZNP, na yeye akamwambia na wewe vile vile unaonekana ni mwanachama wa ZNP. Kwa hivyo kumbe alikuwa kila mmoja hamwambii mwenzake, lakini walikuwa kila mmoja akimhisi mwenzake kwamba alikuwa ni wa mrengo ule ule wa kisiasa.
Kwa hivyo akamwambia, mimi sina pingamizi, lakini itabidi nipate fikra za ndugu zangu, jamaa zangu na hasa familia yangu nyumbani kisiwani Unguja. Lakini akamwambia sitegemei kwamba nitapata upinzani kwa sababu mama yangu mwenyewe, yani mama yake Sheikh Maulid Mshangama, ni mmoja katika watu wa mwanzo wa kujiunga na chama cha ZNP baada ya kuasisiwa kwake kisiwani Unguja. Na ni kweli hakupata huo upinzani, kwa hivyo alirudi. Na jengine linakuonesha tena Maulid Mshangama alikuwa ni mtu wa namna gani, ni jinsi anavyoeleza ndani ya kitabu alivyokwenda kuwasilisha barua ya kujiuzulu sasa kwa bosi wake Thompson, alikuwa akifanya naye kazi pale Pemba, kumwambia kwamba ameamua kujiuzulu ili kuingia katika siasa, kugombea katika uchaguzi uliokuwa unafuata. Na anasema kwamba kuonesha kwamba halikuwa jambo jepesi kwa mabosi wake, yule Sullivan ambaye alimhamisha kikazi kutoka Unguja kumleta Pemba, ikabidi mwenyewe afunge safari kuja kisiwani Pemba. Na anasema kwanza walianza kwa vitisho, kwa kumwambia kwamba wewe unadhani kwamba utashinda katika uchaguzi huu, na baadaye wakamwambia kwamba ngoja tuangalie kama una sifa zote za kuweza kuqualify kuweza kuwa mgombea. Wakazipitia zote kwa pamoja, akamwambia sifa unazo, lakini umefikiria kuhusu mustakbali wako? Na Maulid Mshangama asema akamuuliza kwamba nani anaujua mustakbali, nini kitakuja kutokezea siku za mbele. Lakini baadaye wakamwambia umetuvunja moyo kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea kwamba unafanya kazi vizuri na una mustakbali mzuri katika kazi yako hii, na sisi tulikuwa tumeshapanga tukupeleke London, Uingereza, kwa masomo ya juu zaidi katika fani hii ya public administration, yani utawala wa umma, lakini ukiamua hivi utakuwa huwezi kuyapata yote hayo. Na Maulid Mshangama akaambia mimi nimeshaamua na huo ndio uamuzi wangu wa mwisho, kwa hivyo naomba mlipokee ombi langu na nimeamua kuingia katika siasa. Kwa hivyo hivyo ndivyo Maulid Mshangama alivyoingia katika siasa, akashiriki katika uchaguzi. Anasema siku ile ile baada ya kuzungumza na Sullivan, jioni yake alikwenda katika ofisi ya chama cha ZNP Wete, na hapo akakutana na kamati ya jimbo, wakaanza kupanga mikakati ya vipi kuweza kushinda uchaguzi. Wakafanya ziara ya kuwatembelea matawi yote yaliyokuwa katika jimbo la Wete, na bila shaka anasema jimbo la Wete la zama hizo lilikuwa kubwa, halikuhusu Wete mjini tu, lakini pia maeneo ya mbali mpaka kwa mfano Gando, ambayo yalikuwa ni katika, unaweza kusema vijiji ambavyo vilikuwa ni katika vitongoji vya mji wa Wete, yote yalikuwa ni sehemu la jimbo la Wete. Kwa hivyo akafanya ziara huko, na baada ya kampeni kubwa iliyofanyika akashinda vizuri kabisa katika uchaguzi huo wa mwanzo wa mwaka 61, ambao baadaye yeye ndio aliwaongoza wenzake walioshinda kutoka kisiwani Pemba kuja kisiwani Unguja. Lakini anaelezea kadhia nzima ilivyotokezea uchaguzi ule wa mwanzo wa Januari 61 ulivyoishia kufungana viti, kwa sababu ASP ilikuwa imepata viti 10, ZNP ilikuwa imepata viti 9 na ZPPP ilipata viti vitatu, ambapo viligawanyika, kimoja kikenda kikaunga ASP na viwili vikawa vimeunga ZNP. Kwa hivyo ikaishia kuwa na mfungano wa viti 11 11 kutoka kila upande, na kwa hivyo hakuna upande ambao ulifanikiwa kuunda serikali. Ikaundwa serikali ya mshikizo ya vyama vyote hivyo viwili, na baadaye ukaamuliwa uitishwe uchaguzi wa pili wa mwezi Juni mwaka 61. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna Maulid Mshangama anavyotueleza alivyojikuta ameingia katika siasa, na baadaye akawa ameogelea akiwa ni mmoja katika wachezaji wake wakubwa katikati ya harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar.
Kwa hivyo Sheikh Maulid Mshangama aliingia kwenye siasa, Ismail, katika kile kipindi ambacho mikiki kwa hakika ilikuwa ndio imeshamiri, ambayo ilikuja baadaye kuigawa Zanzibar na kuwagawa Zanzibari kwa dafrau kubwa sana, na pengine mpaka leo haikuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Ana miongoni mwa bila shaka ni kusambaratika kwa chama chake cha ZNP na kuundwa ndani yake chama cha umma kutoka chama hicho, chama cha Umma Party. Anazungumziaje hali hii, hali ya mikiki, kusambaratika, kubomoka jamii za Kizanzibari ndani ya kipindi hichi ambacho yeye anaingia kwenye siasa?
Katika mambo ambayo anaeleza kwa kina na kwa hakika anakuvutia mwandishi huyu Maulid Mshangama ni kiasi gani ambavyo hata yale mambo ambayo pengine yalikuwa unaweza kusema ni vigumu kukubalika kwa upande ambao alikuwepo yeye wa ZNP, Haoni tabu kuyagusia akisema kwamba yalikuwa ni sehemu ya mjadala au mazungumzo kila pahala watu walipokutana, kwa sababu hiyo ni wakati kama ulivyosema, wakati wa mikiki ya kisiasa, wakati wa dharuba za kisiasa, ndio zile ambazo wazee wetu wanaziita zama za siasa. Na haoni tabu kwa mfano kuelezea mivutano iliyokuwepo baina ya kwanza ZNP na ASP, na katika hilo kwanza anaelezea kadhia nzima ya ASP ilivyokuwa imepata mtikisiko baada ya kwamba imekubali kuunda kamati ya pamoja ya Uhuru Freedom Committee na chama cha ZNP, na wakatokezea watu ambao hawakuwa wameliunga mkono hilo. Lakini pia baadaye kukatuhumiwa kutoka na baadhi ya viongozi wa ASP kwamba uongozi wa chama na hasa rais wake Sheikh Abeid Amani Karume kwamba alikuwa amewezwa nguvu sana na viongozi wa TANU kutoka Tanganyika. Kwa hivyo hili likawa limewakwaza baadhi ya viongozi wa ASP na lile la kuchanganyika na ZNP katika Freedom Committee, yani kamati ya pamoja. Kwa hivyo hatimaye hao wakatoka wakiongozwa na Sheikh Mohamed Shamte Hamad, kina Sheikh Amer Tajo na kina Sheikh Ali Sharif Musa, wakaunda chama chao cha Zanzibar and Pemba People's Party ZPP. Kwa hivyo hilo nalitaja kama ni moja katika misukosuko ya wakati huo, na kama alivyosema ameelezea pale mwanzo jinsi chama hichi kilipokuja kikapata viti vitatu na ghafla kikajiona kwamba ndicho chenye turufu ya kuamua nani waunde serikali, kwa sababu viti vyake vitatu vikitegemewa na ASP na ZNP, kwamba kule ambapo vitakwenda ndiko vitatoa majority, kwa maana wingi wa viti, na kwa hivyo kuwezesha upande mmoja kuweza kuunda serikali. Lakini kama hayo hayatoshi, anaelezea pia migawanyiko ambayo ilikuwa imeanza kuingia katika jamii ya Kizanzibari, chuki ambazo zilikuwa zimeanza kujengeka. Anasema katika mazungumzo yao kwa mfano kwamba walikuwa wakijadiliana mara kwa mara, na hasa wale rafiki zake waliokuwa kisiwani Pemba, wakizungumza hisia kali ambazo chama cha Afro Shirazi kilikuwa nacho kwa kuona kwamba ndani ya Zanzibar Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika na Kishirazi walikuwa wamedharauliwa kwa muda mrefu, kwamba walikuwa hawana haki sawa sawa na Wazanzibari wenye asili kwa mfano za Kiarabu, za Kihindi na za Kingazija, na wao walikuwa wakiona kwamba chama ambacho kingewakomboa kingelikuwa ni chama cha Afro Shirazi. Na anazungumza katika mjadala yao kwamba kiasi gani miongoni mwao walikuwa wakisema kwamba chama cha ZNP kilipaswa kuregeza baadhi ya misimamo yake ili kupokea hisia walizokuwa nazo viongozi wanachama wa Afro Shirazi Party ili kuweza kuwavutia kujiunga na chama cha ZNP, na kwa hivyo Zanzibar iweze kusonga mbele ikiwa imewaleta pamoja watu wote. Lakini wakisema kwamba kila jambo linaponasibishwa na ukoloni wa Kiingereza na kukataa kwamba ndani ya jamii ya Kizanzibari kwenyewe pia kulikuwa kuna matatizo ambayo yalipaswa kusuluhishwa, yalipaswa kupatiwa ufumbuzi, hili nalo pia lilikuwa likipelekea kuvutana kwa jamii mbalimbali. Kwa hivyo anasema alikuwa anazungumza hayo, na anasema hasira zile, chuki za kuingiza ukabila katika siasa na kuona kwamba hawa labda wananyanyaswa na kandamizwa kwa sababu ya asili zao, labda hawa wana privileges, yani wanapata faida fulani ambazo wengine hazipati, ilipelekea kuingiza chuki kubwa katika siasa, na kwake yeye anasema ilikuwa ndio moja sababu ya machafuko na kutiliana shaka ya katika uchaguzi wa Juni mwaka 61, ambapo ilipelekea kile kinachoitwa machafuko ya Juni au wazee hupenda kuita vita vya Juni. Na anasema matokeo yake Wazanzibari 68 waliuawa, 65 katika hao wakiwa ni Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu na watatu wakiwa ni Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika. Na akasema ikawa ni mwanzo wa kuleta zahma zaidi ambazo ziligharimu maisha ya watu katika siasa ya Zanzibar. Kwa hivyo hayo anaeleza kama ni miongoni mwa mitafaruku iliyokuwepo. Lakini ukiacha hayo, pia anasema kwamba ndani ya chama ambacho yeye sasa alikuwa si tu kama ni mjumbe wake baraza la kutunga sheria, lakini alikuwa pia ni waziri, kwanza akiwa ni assistant minister, yani waziri msaidizi katika serikali ile ya Madaraka, responsible government iliyoundwa kuanzia mwaka 61 Juni mpaka mwezi Juni mwaka 63, na baadaye akawa waziri wa elimu katika serikali ile ya mambo ya ndani, yani internal self government iliyoanza tarehe 24 Juni mwaka 63 hadi tarehe 10 Disemba 63, akiendelea yeye baada ya uhuru kwa waziri wa elimu.
Anaelezea hicho kipindi cha katikati kiasi gani ndani ya ZNP kulikuja kukatokezea mpasuko baina ya makundi mawili. Kundi la watu waliokuwa wakijiita progressives, yani waliokuwa wakisema wanataka siasa za mabadiliko, siasa za kusonga mbele. Hawa wengi walikuwa wakiamini katika mrengo mkali wa siasa za mrengo wa kushoto, kwa maana wa socialist, na wakijiita mwenyewe anasema wakijiita na baadaye wakawa wanaitwa hivyo kwamba ni macomrade, wakiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ZNP Abdurrahman Mohamed Babu. Na kwa upande mwingine anasema kukawa na kundi ambalo lilikuwa likitaka mambo yaende aste aste, yani yaende kidogo kidogo na kupunguza siasa zile kali za kuamini katika mirengo ya kushoto ambazo zilikuwa zikitetewa na kundi la macomrade, na kundi ile ambalo lilikuwa likiamini katika siasa za kiaste aste ambazo wapinzani wao wakiwaita wahafidhina. Anasema hawa walikuwa wakiongozwa na Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa ndio kiongozi wa chama. Kwa hivyo anaeleza hayo makundi mawili na kiasi gani yeye mwenyewe Sheikh Maulid Mshangama alijikuta wakati fulani akituhumiwa kwamba yuko katika kundi moja, na hasa akitajwa kwamba yeye alikuwa anamili upande huu wa macomrade, lakini anasema kwamba upande wake anasema kwamba hakuwa hivyo, lakini alitaka kuleta umoja baina ya makundi haya mawili, na anataja kwa kina kabisa tukio la mpasuko lililopelekea hatimaye hawa macomrade kuhama ndani ya chama cha ZNP wakaunda chama chao cha Umma Party. Anasema wakati huo yeye alikuweko Addis Ababa, Ethiopia, akihudhuria mkutano kuhusu vyama vya ushirika, yani cooperative society, bila shaka akiwa wakati huo ni assistant minister, yani waziri msaidizi. Sasa anasema kwamba akasikia huku nyumbani kwamba katika mkutano wa kupitisha wagombea wa chama au watetezi wa chama kulitokezea mpasuko mkubwa uliopelekea kundi la makomrade hili kujitoa, na Abdurrahman Babu akasema kwamba amejiuzulu nafasi yake ya katibu mkuu. Kwa hivyo anaelezea jinsi gani alivyorudi yeye akakuta kwamba hawa makomrade wamehamia nyumbani kwake katika flat ambayo ilikuweko katika eneo la Mbuyuni na ilikuwa karibu na makao makuu ya chama cha ZNP. Kwa hivyo akawa amekwenda kuwaona na yeye akajaribu kufanya usuluhisho, akienda huku na huku kujaribu kutaka ku reconcile. Na katika hilo anasema kwamba alimuona Abdurrahman Babu kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kuleta suluhu, alikuwa na msimamo wastani, lakini anasema baadhi ya viongozi wengine waliokuwa karibu naye hawa ndio walikuwa na misimamo mikali. Na bila shaka kupitia kitabu cha Hashil Seif tulichokichambua wiki iliyopita tunawajua, amewataja kwamba watu ambao walikuwa na msimamo mkali waliomshawishi Babu akatae suluhu hii walikuwa ni Khamis Abdallah Ameri, Badawi Kulaten, na hasa hasa kuliko wote hao alikuwa ni Ali Sultan Isa. Hasa hawa majina hakuwataja Maulid Mshangama, lakini ametaja watu walikuwa na msimamo mikali, lakini majina yake tutakuja kuyapata na kitabu kile cha Hashil Seif Hashil. Kwa hivyo anasema alijaribu, na kuna wakati aliamini kwamba tayari amefanikiwa kuleta sulhu baada ya Babu kukubali kuregeza baadhi ya masharti yake, na aliporudi kutoa ripoti ndani ya mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya chama cha ZNP, wakati anajiandaa kuzungumza, ikaingia simu kuambiwa kwamba Abdurrahman Babu ameonekana airport ya Zanzibar, uwanja wa ndege, akiwa amesafiri kuelekea Dar es Salaam, na anasema lilimvunja moyo sana, kwa baada ya kudhani kwamba amepata suluhu akakuta kwamba kumbe ameendewa kinyume. Na aliporudi sasa kule nyumbani kuja kufuatilia zaidi, wale makomrade alipowauliza wakamwambia kwamba Babu wamelazimika kumuondoa kwa sababu kulikuwa kuna hatari ya usalama wake. Kwa hivyo anaeleza yote hayo, upinzani uliokuweko, mikiki mikiki na mpasuko ndani ya chama cha ZNP, na jinsi yeye alivyojaribu kuleta suluhu ambayo anasema kwamba ilimshinda kufanikiwa kutokana na hatua hiyo ya Babu kuondoshwa akapelekwa Dar es Salaam.
Sheikh Maulid Mshangama kama ulivyosema kwamba alikuja akawa waziri, msaidizi waziri, baadaye waziri katika serikali ambayo pia ili ndio iliyopokea uhuru wa Zanzibar mwaka 1963 tarehe 10 Disemba. Baadaye serikali hii ikapinduliwa, naye akawa miongoni mwa waziri ambao wamefungwa baada ya hapo. Anayazungumziaje haya yote, kuingia serikalini, kupinduliwa serikali hiyo na jaala ambayo yeye na wenzake iliwakumba?
Ukiondoa hayo ambayo ameeleza kama ni mikiki mikiki na mitafaruku iliyopelekea hali ya kisiasa kuzorota katika visiwa vya Unguja na Pemba, kupelekea migawanyiko ambayo ilivigawa vyama Kwanza ASP ikiwa imegawika na kuzalisha chama cha ZPPP na baadaye Hizbu au ZNP ikiwa imegawika na kuzalisha chama cha Umma Party. Anasema hiyo ndio hali ambayo ilikuwa imekabili Zanzibar wakati inaelekea katika uhuru. Na katika kipindi hicho anazungumzia hatua za mwisho za kuelekea uhuru. Kwanza anaelezea mkutano wa mwanzo uliofanyika Lancaster House, ambao ulifanyika mwezi March April mwaka 62, ambapo anasema kwamba yeye anapotafsiri kwamba Waingereza waliuhujumu mkutano ule makusudi usifanikiwe kwa sababu hawakuwa tayari kuiona Zanzibar inapata uhuru kabla ya Kenya na Uganda, kwa sababu Tanganyika ilikuwa imeshapata uhuru mwaka 61. Na anasema anavyodhani yeye ni kwa sababu ya strategic position, nafasi muhimu ambayo Zanzibar ilikuwa nayo kijiografia hapa ilipo katika mwambao wa Afrika Mashariki ndani ya Bahari ya Hindi, lakini vile vile kutokana na mwamko mkubwa ambao Zanzibar ilikuwa nao, na pengine japokuwa hilo halitaji, kwa sababu ya nafasi ya Zanzibar katika suala zima la mwambao wa Kenya, ule mwambao wa maili 10 ambao ilikuwa bado uko chini ya milki ya Zanzibar. Anasema haya wanadhani yalifanya Waingereza wasiwe tayari kuikabidhi uhuru Zanzibar kabla ya nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hivyo anasema mkutano ule wa mwanzo walihujumu kwa kuleta sharti kwamba matokeo ya uchaguzi wa mwaka 61 yalikuwa yameonyesha kwamba Zanzibar imegawanyika katikati baina ya makundi mawili, wale waliokuwa wakiunga mkono chama cha ASP upande mmoja na waliokuwa wakiunga mkono vyama vya ZNP na ZPP kwa upande wa pili. Kwa hivyo akasema Uingereza isingeweza kuipa Zanzibar uhuru ikiwa imegawanyika kiasi hicho, isipokuwa ikiwa vyama vitakubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo anasema kila mtu alijua kwa tofauti zilivyokuwa wakati ule, hilo halikuwa rahisi. Na pamoja na kwamba ZNP na ZPP walikuwa tayari kuiofa au kuikaribisha ASP kwa sehemu ya serikali, kukawa kuna mvutano kuhusu namna kugawana madaraka, nafasi za mawaziri na zipi ziwe nguvu za kila chama katika serikali hiyo ya pamoja. Kwa hivyo hilo likashindwa kufanikiwa, na bila shaka ASP walikuja wakakataa. Kwa hivyo wakaondoka Lancaster House wakiwa hawana makubaliano, na kwa hivyo mazungumzo yale yakafeli na Uingereza ikafanikiwa katika lengo lake la kuuchelewesha uhuru wa Zanzibar. Lakini anasema la ajabu ni kwamba alipokuja mazungumzo ya pili ya uhuru sasa, ambayo yalikuwa ni mwezi Septemba mwaka 1963, baada ya uchaguzi wa mwisho wa Zanzibar kabla ya uhuru ambao ulikuwa ni mwezi Julai mwaka 63, anasema hapo kwa mastaajabu yao ASP walikuwa wepesi wa kuridhia kila jambo ili hatimaye ipatikane tarehe ya uhuru. Anavyoamini yeye Maulid Mshangama anavyosema ni kwamba ASP ama walikuwa wameshakata shauri au wameshakatiwa shauri na watu wengine waliokuwa na nguvu juu yao kwamba wakubali haraka haraka, kwa sababu walijua kwamba hawawezi kupata serikali kupitia njia ya uchaguzi. Kwa hivyo inaonekana walikuwa washaamua kwamba upatikane uhuru ili hatimaye waweze kunyakua madaraka kwa njia za kinyume na katiba kwa kufanya mapinduzi. Kwa hivyo anasema mazungumzo yale ya pili yalishangaza kwamba alifanikiwa kwa haraka na ASP ilikuwa tayari kuridhia kila jambo ili hatimaye warudi Zanzibar na tarehe ya uhuru. Kwa hivyo hivyo ndivyo walivyorudi Zanzibar. Na moja amelitaja Maulid Mshangama kwamba watu wengi wamekuwa wakizusha uvumi kwamba serikali ya Uingereza ilikuwa tayari kufanya makubaliano ya mkataba wa ulinzi kati ya Uingereza na Zanzibar huru ili pakitokezea haja yoyote ya Zanzibar kuweza kulindwa, ikiwa kutokezea machafuko au kitisho cha hali ya usalama, basi Uingereza iweze kuja kuinusuru Zanzibar. Anasema swala hilo si kweli, na Uingereza si tu kwamba haikutoa ofa hiyo, lakini hata wao kama serikali walipotaka swala hilo ni Waingereza ndio ambao walikataa kufanya mkataba wa ulinzi na Zanzibar. Kwa hivyo anasema walirudi wakapata uhuru wao tarehe 10 Disemba 1963, lakini hafichi kwamba anasema wakati Zanzibar inapokea uhuru wake tayari ilikuwa wazi wazi unaiona kwamba jamii ya Kizanzibari imegawanyika, na kwa hivyo anasema hatimaye ndio tarehe 12 Januari kukafanyika mapinduzi. Na tukio hilo la mapinduzi analieleza kwamba yeye alikuweko Pemba katika wiki ya kabla mapinduzi, ambapo alikwenda kufanya ziara katika jimbo lake la uchaguzi na pia kuonana na watu wa aina mbalimbali. Akawa amerudi Unguja tarehe 11 Januari. Sasa anasema alipofika airport Alikuja kupokewa na dereva wake ambaye anamtaja kwa jina la Said. Anasema huyu akamwambia kwamba kuna taarifa katika mji wa Unguja kwamba kesho yake, yani tarehe 12 Januari, chama cha Afro Shirazi Party na chama cha Umma Party walikuwa wamepanga kufanya mapinduzi ya kuipindua serikali. Na Sheikh Maulid Mshangama anasema akamwambia, ikiwa wewe umeshasikia basi bila shaka na mawaziri waliokuwa hapa wameshasikia. Na anasema kwamba jioni yake akawa ameshiriki katika hafla iliyokuwa imefanyika katika barabara ya Hollis Road ambayo siku hizi inaitwa Malawi Road. Hii barabara ya kutokea kituo cha polisi cha Malindi kuelekea maeneo ya Saateni, ambapo kulikuwa kuna hafla ya jumuiya ya Aga Khan ikitaka kujenga nyumba za makazi. Kwa hivyo kulikuwa kuna shughuli ya kuweka jiwe la msingi na wao wakawa wako pale, na anasema hata rais wa chama cha Afro Shirazi Party yani Sheikh Abeid Amani Karume alikuwepo. Haidhuru aliondoka mapema kwa ajili ya kwenda kufungua fete ya Afro Shirazi ilikuwa ikifanyika katika makao makuu ya chama, ambao tunajua sote kwamba fete hiyo ilikuwa ndio kama vile geresha la hatimaye kufanya mapinduzi usiku wa tarehe 11 kuamkia tarehe 12 Januari. Kwa hivyo anaeleza yote hayo na masaibu ambayo yaliwakuta, anaelezea kiasi gani dereva wao alikwenda kuwachukua usiku wake na kuhamishiwa katika eneo ambalo walikuwa wote wako pamoja na waziri mkuu katika nyumba ambayo ya kujishikiza baada ya waziri mkuu Sheikh Mohamed Shamte akiwa amehama katika makazi rasmi ambayo anasema ilikuwa ikishambuliwa kwa risasi na vijana kutoka chama cha Umma Party ambao walikuwa wameshaingia katika maeneo ya mjini. Na anataja kwamba walipofika hapo walifanya mazungumzo na Uingereza kutaka kwamba wapatiwe ulinzi na kwamba Uingereza ikubali kuingilia kati. Na mwanzoni anasema waliambiwa kwamba ungekuja ulinzi huo kupitia vikosi vya Uingereza ambavyo vilikuweko Kenya, lakini anasema bahati mbaya wakaja wakapata taarifa kupitia redio kwamba waziri mmoja wa Tanganyika, hawakumtaja jina, ingawa wengi wanaamini labda alikuwa ni Oscar Kambona, akawa amefanya safari ya kwenda Nairobi, na anasema baada hapo waliamini kabisa kwamba amekwenda kuzuia au kuishawishi Kenya isikubali kuruhusu vikosi vile vya Uingereza kuweza kuruhusiwa kuja Zanzibar, na anasema ni kweli havikuja tena. Kwa hivyo anasema ikawa hali endelea kuwa mbaya, kumefanyika mauaji makubwa sana, na yeye mwenyewe Maulid Mshangama anasema akiwa katika nyumba alikuwa amejishikiza, alikosewa risasi iliyopigwa kutoka dirishani wakati anachungulia nje, na anasema pengine ilikuwa kwamba zake zipo tu, lakini kama ingelimpata ingelikuwa ndio mwisho wa maisha yake siku hiyo. Kwa hivyo anasema mauaji yalikuwa makubwa sana, na mwisho Sheikh Ali Muhsin akiwa ni kiongozi wa chama cha ZNP akaamua kumpigia simu rais wa Tanganyika Julius Nyerere akimtaka azungumze na viongozi wa chama cha Afro Shirazi kuambia kwamba waache mauaji, na wao walikuwa wameshakubali kujiuzulu na tayari walikuwa wameshaandika barua za kujiuzulu rasmi waliomkabidhi balozi wa Uingereza ili wawafikishie waliokuwa wanafanya mapinduzi ili mauaji yasite. Lakini anasema cha ajabu ni kwamba badala ya kupokea ombi hilo, Julius Nyerere akamwambia kwamba yeye hahusiki na masuala hayo, haidhuru siku zote anatuhumiwa kwamba anaingilia mambo ya ndani ya Zanzibar, lakini lile ambalo aliombwa hasa halikufanyika. Na anasema baadaye walikuja kugundua kwamba wakati Sheikh Ali Muhsin anazungumza na Julius Nyerere, wakati ule pale ikulu ya Dar es Salaam, Mzee Karume alikuwa pale pale kipindi kile. Kwa hivyo anasema bahati mbaya jitihada zao zote za kujaribu kupunguza maafa hazikufanikiwa, na hatimaye ndio wao wakajisalimisha jioni ya tarehe 13 Jumatatu Januari, na hatimaye wakachukuliwa, walijisalimisha kwa makomrade ambao walikuwa wakilinda jengo la Cable and Wireless, na hapo ndio walipopelekewa gari na wakachukuliwa wakapelekwa katika makao makuu ya mapinduzi yaliyokuwepo katika eneo la Raha Leo katika studio za Sauti ya Unguja. Hivyo ndio wanavyoeleza mkasa wote wa mapinduzi uliomkumba Sheikh Maulid Mshangama akiwa waziri, lakini na serikali ya nzima ambayo alikuwa ni sehemu yake.
Na je, anazungumza ndani ya kitabu hiki zaidi ya hapo? Nakusudia miaka, umesema mwanzoni kwamba aliandika kitabu kuhusu simulizi za maisha yake alivyokuwa jela, lakini je, katika Sowing the Wind anazungumzia pia chochote ambacho amemkumba ndani ya miaka 10 ile ya kuwepo ndani, angalau muhtasari, alikuwepo ndani ya jela za Zanzibar, alikuwa mfungwa sasa wa kisiasa.
Katika kitabu hichi Mohamed hajagusia kabisa Uzoefu wake wa kuwekwa kizuizini. Kama nilivyosema pale mwanzo, ameandika kitabu kinachoitwa A Jail's Tale. Kwa hivyo anacho kitabu alichoelezea hasa kadhia za kizuizini. Isipokuwa ndani ya kitabu hichi cha Sowing the Wind, anachokuelezea ni zile siku mbili za mwanzo, na kuna ndani yake utastajabu, alikuwa mtu wa mikasa, kwamba hata katika matukio mazito kama hayo ambayo roho zao zilikuwa mkononi, unaweza kusema, lakini haachi kusimulia mikasa. Kwa mfano, anasema kwamba baada ya wao kuwa wameripoti pale Raha Leo, wakachukuliwa na wakapelekwa katika mabenchi yalikuwa yamekaa nje ya studio, ghorofa ya kwanza pale. Anasema wakiweko pale, ghafla akasikia kuna kuja kundi la watu na sauti mmojawapo akisema Field Marshal, Field Marshal. Sasa anasema yeye akawa amechukua interest au alikuwa na hamu ya kutaka kumwona Field Marshal. Baadaye akaja akagundua kumbe huyo alikuwa akisema Field Marshal ndio Field Marshal mwenyewe John Okello, akiwa amevalia nguo zile za, unaweza kusema labda sijui sema za kijeshi au za kipolisi kama tunavyoziona katika picha nyingi za Field Marshal John Okello. Na hatimaye anasema huko ndani ndio wakakutana wapinduzi ili kuamua nini we hatima yao wao hao. Lakini tukio lingine la mkasa analoeleza, anasema kwamba akiwa amekaa pale katika bench na mawaziri wenzake, aliyekuwa amekaa pembeni yake alikuwa ni waziri mmoja, yeye hakumtaja jina, lakini baadaye ukisoma vizuri maelezo yake unapata kumfahamu kwamba alimkusudia Amir Ali Abdul Rasul Al-Arakia ambaye alikuwa ni waziri msaidizi katika ofisi ya waziri mkuu. Huyu alikuwa ni Mzanzibari mwenye asili ya Kihindi. Sasa anasema amekaa naye pale, ilipofika time za chai akawa anamwambia watatuachia saa ngapi hawa? Mimi tayari time zangu za chai na nyumbani watakuwa wanasubiri kunywa chai na mimi. Hasa anasema tukawa tunastaajabu sisi wengine hatujui hata hatima yetu itakuwa vipi, huyu bwana yeye bado anakumbuka chai katika muda kama huu. Kwa hivyo anataja mikasa kama hiyo, lakini pia anaeleza kwamba baada ya kufika time za usiku walichukuliwa wakapelekwa katika gereza la Kinua Miguu na wakatafutiwa sehemu ambayo ilikuwa ndio afadhali kuliko sehemu zote, ambayo ilikuwa ni sehemu ya eneo la hospitali ya gereza. Wakawekwa pale, na anasema katika siku za mwanzo walipewa pia vijitanda hivi vya kuweza kutumia, na walikuwa wamepewa baadhi ya huduma nzuri. Na moja alilolitaja ni kwamba usiku wake ghafla, anasema alijiona kama vile alikuwa akiota, ni kwamba alikuja akafungua macho akaona tena lile mob au lile kundi lilikuwa linamjia, lilikuwa linaongozwa na John Okello mbele yao, na anasema alidhani kwamba wamekwenda kuwamaliza wakati ule, lakini anasema John Okello akawa amesogea mbele hadi katika kitanda alichokuwa yuko Sheikh Mohamed Shamte aliyekuwa waziri mkuu aliyepinduliwa, na akiwa amesimama pembeni ya kitanda, John Okello akamwambia kwamba msiwe na wasiwasi, hapa tulipowaweka ndio pahala pazuri zaidi kwa usalama wenu, na mtakaa hapa mpaka hali itakapotengamaa. Lakini kwa lugha aliyoitumia Maulid Mshangama ndani ya kitabu anasema inaonekana hali haikutangamaa wakati wa uhai wa John Okello wala wenzake, na anavyosema yeye haijatengamaa mpaka leo, kwa sababu Zanzibar haijarudi tena kule ilikokuwepo na bado imeshindwa kupata utulivu wa kuweza kuifanya isonge mbele kimaendeleo. Kwa hivyo anasema ni kama vile alikuja kuambia kwamba hali ikitengamaa, lakini ilikuja kuambia kwamba hali haitatengamaa tena, na ndio maana wakaishia kukaa miaka 10 wakiwa katika kizuizi, kwanza katika magereza ya Zanzibar, baada ya miezi 6 wakahamishiwa katika magereza ya Tanganyika ambako ndiko walikokaa kuanzia mwaka 64 hadi mwaka 74 walipoachiwa yeye Sheikh Ali Muhsin na Juma Alei ambao walikuwa wamefungwa pamoja hawa watatu kwa miaka 10.
Kitu kimoja ambacho kwa hakika kila mara ninapokuwa napata kuulizia maswali ama wenyewe moja kwa moja au nyinyi ambao mmesoma vitabu vinaokosoa wao wenyewe kwa maana ya ZNP ZPPP, hili swala huwa linakuja akilini mwangu kila siku. Ingawa umeshanijibu alipojibu Sheikh Ali Muhsin, lakini pia nataka kuuliza kama yeye kalizungumzia pia bwana Maulid Mshangama hapa hili swali kwamba lawama za kupinduliwa kwa serikali hii iliyopata uhuru, iliyopewa uhuru ya ZNP ZPP zinarejeshwa kwao pia mahizbu na ZNP ZPP samahani. Lawama kwamba wao walijua au walizembea na ndio maana mapinduzi yakafanyika. Je, kwa namna yote itakayokuwa ile, Bwana Mshangama alizungumzia kwenye kitabu chake hiki?
Hakulizungumza kwa upana wake Mohamed, isipokuwa unaweza kuchukua mambo mawili ndani ya maelezo yake na ambayo yote tumeshagusia, labda sasa ndio tuelete pamoja ili kujibu nukta hii tu. La kwanza lile ambalo nishalisema kwamba wengi ambao wanaituhumu serikali ya ZNP ZPP kwamba haikufanya vya kutosha, huituhumu kwamba haikufanya matayarisho ya kuwa na mkataba wa ulinzi na Uingereza. Sasa hili kama alivyosema ameeleza Sheikh Maulid Mshangama kwamba halikuwa kweli, kwamba Uingereza haikuwa imetoa ofa hiyo, na hata wao walipotaka kwenye mahusiano hayo Uingereza haikuwa tayari kwa mahusiano ya namna hiyo na Zanzibar. Lakini upande wa pili labda unaweza kusema, japokuwa sasa hakuja kuelezea kwa kina, lile aliposema kwamba wakati alipowasili kisiwani Unguja akitokea Pemba, ni taarifa ambazo alipewa na dereva wake anaitwa Said kwamba tayari kulikuwa kuna uvumi wa kuweza kutokea machafuko, na kwa lugha aliyotumia humu yeye hakusema machafuko tu, kwamba kulikuwa kuna mpango wa kuipindua serikali, na yeye akamwambia kwamba bila shaka mawaziri ambao walikuweko pale wangekuwa wamezisikia taarifa hizi. Sasa ambalo hakulieleza ni kwamba labda nini ilikuwa response au serikali ilijiandaa vipi. Yeye alikuwa Pemba bila shaka kwa wakati taarifa hizo zinatolewa au uvumi huo unatolewa, lakini je, aliporudi Unguja haelezi chochote kwamba kwa upande wa mawaziri wenzake kwamba walimueleza chochote kuhusiana na swala hilo. Kwa hivyo hilo hakuligusia kabisa. Bila shaka ukienda katika maandishi mengine inaelezwa kwamba mwanzoni waziri mkuu Sheikh Mohamed Shamte alikuwa ametoa taarifa kwa maofisa wa polisi wa Kiingereza na vikawa vimewekwa vizuizi vya polisi katika njia mbalimbali zinazoingia katika mji wa Unguja, lakini anasema hatimaye walipofika jioni vikaondoshwa, wakasema kwamba huu ni uvumi wa kawaida ambao umekuwa ukitolewa, lakini kila wakati ulikuwa ukiishia kukiwa hakuna tukio lolote. Sasa hayo hajaeleza Maulid Mshangama, lakini bila shaka katika maandishi mengine mbalimbali unayakuta, lakini yeye ameacha kadhia kama hivyo alivyoeleza kwamba kwenye mkataba wa ulinzi si kweli kwamba Waingereza walikuwa wametoa ofa hiyo ya kutaka kuweka mkataba, na hata pale wao walipotaka hawakuwa wamekubaliwa. Lakini vile vile anataja kwamba aliarifiwa kwamba kulikuwa kuna uvumi huo, lakini haelezi zaidi kwamba hatua gani zilichukuliwa zaidi ya zile ambazo alisema kwamba aliposema walipokuwa pamoja kwamba walipiga simu kwa balozi wa Kiingereza wakitaka waombe msaada wa Uingereza wakati tayari mapinduzi sasa au machafuko yameanza, na anasema kwamba Waingereza waliwaambia kwamba wanafikiria ombi hilo, lakini wakaambiwa kwamba vingekuja vikosi kutoka base ya Kiingereza iliyokuweko Kenya. Lakini kama alivyosema pale mwanzo, anasema kwamba wakati hilo linafanyika wakapata taarifa za waziri kutoka Tanganyika akiwa amekwenda huko, na wakaamini kwamba huyu alikuwa amekwenda kumwambia Kenyatta kwamba asikubaliane, na ni kweli kwamba askari hao hawakuja tena. Na hata kama alivyosema pale mwanzo, anasema walipojaribu tena kwamba hata kumtaka Rais Julius Nyerere wa Tanganyika kwamba angalau kuzuia mauaji yaliyokuwa yakiendelea kwa kuwaomba viongozi wa ASP kwamba watulize hali, anasema aliishia kujitetea mwenyewe zaidi kuliko kuchukua hatua za kutuliza hali ile. Kwa hivyo hayo ndio anayoeleza Maulid Mshangama ndani ya kitabu hichi.
Asante sana Ismail, asante sana kabisa. Twende mwisho mwisho wa mazungumzo yetu kuchambua Sowing the Wind cha Sheikh Maulid Mshangama. Na pale mwanzo wakati wa kumtambulisha ulimtaja kama ni intellectual, msomi, mtu ambaye ana dira, vision, mtu ambaye alikuwa kwa wakati zama zake alikuwa na siasa ambazo zinajipambanua. Kwa vijana wengi wa sasa ambao hatumjui kama ambavyo tumesema mara kadhaa, kuna majina ambayo bahati mbaya sana yamezikwa kabisa tarehe ya Zanzibar. Hata huyu mtu ambaye kumbe kafa mwaka huu 2021 bado hajulikana licha kwamba kaandika mengi. Hebu nilikuwa nataka kidogo tufafanulie kuhusu sifa zake hizi. Kwa nini umempa sifa hizi za kuwa intellectual, kuwa mtu ambaye ana fikra kubwa za kisiasa katika zama zake?
Naam Mohamed, mimi nimesema kwamba namuona Maulid Mshangama kwamba alikuwa ni intellectual, yani msomi, na alikuwa na uwezo mkubwa na kipaji, na vile vile kwamba alikuwa na dira, kwa sababu katika baadhi ya mambo ambayo anayaibua katika kurasa za kitabu hichi inakuonesha kiasi gani kijana wa umri wake miaka 25 ambaye pengine hajapata exposure, hajapata uzoefu mkubwa wa masuala ya utawala na siasa, lakini tayari alikuwa anaona mbali sana. Moja katika eneo ambalo ningependa kuligusia lile ambalo nimelitaja pale mwanzo, ambalo analizungumzia ndani ya ukurasa wa 33 wa kitabu chake pale alipoalikwa katika skuli ya Pemba ili, samahani, ni ukurasa wa 48, nimekosea. Alipoalikwa katika skuli Pemba pale ili ende akazungumze kuhusu mchango wa idara ya utawala katika maendeleo ya kisiasa na kiuchumi ya visiwa vya Unguja na Pemba. Na labda nilisome kwa sababu ni paragraph moja na inakuonesha kiasi gani alikuwa na fikra za kina kabisa. Na anasema katika ukurasa wa 48, "I took great pains in preparing my speech. In the end, I thought it was all worthwhile. It really gave me a good opportunity to examine our real worth as administrators in the then changing conditions in the country, and whether what we were doing was of real value then. What had to change? Attitudes, methods, approach? The old colonial system was surely on the way out. In a few years' time, things might turn out completely different. Were we preparing for the changes, and how to prepare for them? As civil servants, we were still serving the old masters represented by people like Sullivan. Very soon, these will probably be replaced by new political masters, impatient for development and not well versed in matters of governance administration, but demanding immediate results." Sasa Mohamed, unapotizama yaliokuwa yanaelezwa hapa, unaona kijana wa miaka 25 tu ndio kwanza anaanza shughuli za utawala, lakini ameweza kueleza mengi ambayo miaka 57 au 60 sasa baada ya nchi za Kiafrika nyingi kuwa huru, unakuta ni kama vile alijua kwamba haya yatakuja kuwa ndio mashaka ya Zanzibar, kwamba tunajiandaa kudai uhuru na kuondokana na ukoloni, lakini mabadiliko tunayotarajia ni yapi? Ni mabadiliko ya tabia, ni mabadiliko ya mwenendo, ni mabadiliko ya mfumo. Kipi kinachohitajika kibadilike, na kwamba tumejiandaa vipi kupokea zama mpya ambazo sasa tutakuwa sisi wenyewe tunajitawala badala ya kutawaliwa na wakoloni. Lakini pia anazungumzia kwamba kiasi gani baada ya kuondoka wakoloni hao watakuja kushika serikali za Zanzibar au Afrika huru watakuwa wamejiandaa na wanajua kiasi gani masuala ya utawala na uongozi wa nchi, yani governance and administration, na kiasi gani watakuwa wamejipanga badala pengine kuja na haraka za kutaka kuonekana kwamba wamefanya kitu bila kwamba wamejipanga mapema kuleta hayo maendeleo ambayo yanatakikana na lipi lifanyike kwanza kutufikisha huko ambapo tunapaswa kufanyika. Sasa utaona masuala haya yalikuwa yanahitaji kipaji kikubwa sana cha kuweza kufikiria, na mtu aliyekuwa akiona mbele hakuchukuliwa tu na raghba labda za kudai uhuru kama ambavyo alivyokuwa yeye mwenyewe zama hizo za ujana wake. Na pengine ni masuala haya ambayo wapigania uhuru wetu hawakuwa wamejiuliza, ambayo mpaka leo yamepelekea nchi nyingi za Kiafrika kuweza kusibika zikaweza kusonga mbele kinyume na matarajio waliokuwa nayo wananchi, ambayo waliaminisha kwamba uhuru na ukombozi ungewaletea baada ya kuondoka wakoloni. Kwa hivyo kwangu mimi haya masuala anayouliza katika hotuba yake hii aliyoitoa katika skuli Wete Pemba mwaka 58 bado ni relevant, bado ni mnasaba kabisa na yanafaa kujibiwa hata na viongozi wetu leo, kwa sababu unaona hata hapa Zanzibar leo tunapozungumza bado tuna viongozi wengi, kila anayekuja anatoa ahadi lakini anashindwa kufanya kitu. Na wengine tunaona mpaka hii leo tuna serikali ambapo kila akizungumza viongozi wake ni kama vile bado wako katika kampeni, wanaendelea kuahidi badala ya kutekeleza yale walioahidi, kwa sababu sasa hivi tayari wao wana hatamu za utawala. Lakini nadhani sababu ni haya haya ambayo alisema Maulid Mshangama mwaka 1958 kwamba huwa tunataka hatamu za utawala, lakini hatujiandai kwa yale ambayo tunasema kwamba tunataka kuyaleta kama ni mabadiliko. Na jingine, kwa sababu nitataja maeneo mawili tu kwa sababu ya muda Mohamed, ambalo pia amelitaja Maulid Mshangama, ambalo naona mimi kwamba linaonesha uwezo na kipaji chake, Ni yale ambayo yamo katika kurasa mbalimbali, mambo mengi, lakini katika ukurasa wa 133 ameeleza mambo ambayo yalikuwa yanaibuliwa na watu mbalimbali, hasa jamii ambazo yeye alikuwa upande tofauti. Kwa hivyo kuweza kuyakubali haya na akayaandika na kuyaibua ili kuzua mjadala, pengine ni mambo ambayo mpaka leo tunapaswa kujiuliza. Yepi alikuwa amepelekea jamii ya Zanzibar igawanyike? Hisia kali za jamii, kwa mfano za Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi na Kiafrika ambao walikuwa wakiamini kwamba wameachwa nyuma. Kiasi gani hofu za kwamba ufalme uliokuweko ulikuwa hauwakilishi Wazanzibari wote, na zaidi ulikuwa umejikita pengine kwa Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu. Hofu kwamba baada ya kuondoka Waingereza basi jamii hizi za Kishirazi na Kiafrika zisingetendewa haki. Hofu kwamba ASP ikiwa itashindwa kupata madaraka kabla Waingereza hawajaondoka, haiwezi kuyapata madaraka tena baada ya Waingereza kuondoka kwa sababu hakutakuwa na mfumo wa haki. Anayataja mengi haya. Anataja vile vile kwa mfano masuala ya kihistoria kwamba tunasema kwamba utawala wa kifalme wa kisultani ulianzishwa baada ya kuwaondosha watawala wa Kireno Zanzibar, lakini anasema masuala ambayo Wazanzibari wa jamii za Kiafrika na Kishirazi walikuwa wakijiuliza kuhusu ipi itakuwa hatima yao. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yalipaswa kupatiwa majibu, lakini anasema siasa za wakati ule zilikuja zikachukua hamasa zaidi, kila mmoja akivutia kwake badala ya kujenga madaraja ya kuleta watu hawa pamoja, na matokeo yake ndio Zanzibar ikapata hasara ambayo imeweza kuipata na jamii yake kuweza kusambaratika kama tulivyoiona kipindi inaelekea katika uhuru, mapinduzi, na pengine mpaka leo bado tunatibu makovu hayo. Kwa hivyo haya si mambo ambayo pengine ukisoma vitabu vya wanasiasa wengine wakati ule wanayaibua, lakini Maulid Mshangama ameweza kuyaibua, na kwangu mimi yanamuonesha kiasi gani alikuwa na upeo na kipaji ambacho pengine kama kingetumika vizuri Zanzibar ingeweza kufika mbali sana, ingekuwa imewapa nafasi watu wa aina Maulid Mshangama ambao walikuwa na uzoefu, wamejenga uzoefu muda mfupi, lakini walikuwa na kipaji cha kuelewa yepi hasa matatizo ambayo yalikuwa yameisibu Zanzibar, ambayo yalipaswa kupatiwa dawa, yalipaswa kupatiwa ufumbuzi wakati Zanzibar inaelekea katika uhuru, kabla ya kufikwa na masaibu ambayo yalikuja kaikumba Zanzibar katika uhuru na katika mapinduzi.
Tuje katika jambo letu la mwisho kabisa ambalo kawaida kila baada ya kusoma kitabu kama hivi huangalia kwamba kuna mafunzo gani ya jumla ambayo tunaondoka nayo. Baada ya kusoma Sowing the Wind, Zanzibar and Pemba Before Revolution, yepi Ismail unadhani ni mafunzo ambayo tunapaswa au tunaweza kuondoka nayo?
Yako mafunzo kadhaa, Mohamed, ambayo mimi naweza kuwaeleza watazamaji wetu kwamba tunapaswa kujifunza. Na moja niseme hasa kabla sijaeleza mafunzo, mimi nawaomba sana vijana wa Kizanzibari wa kizazi cha sasa wakitafute kitabu hichi cha Sowing the Wind na wakisome. Nadhani wakiwa watakisoma wakiwa wamesimama katikati bila kuegemea upande mmoja, watapata faida nyingi sana na pengine kuweza kubaini yepi huko nyuma alikosewa ili yarekebishwe sasa, Zanzibar iweze kupata mwanzo mpya ambao utawaleta watu wote pamoja. Hilo natoa wito kwa vijana wa Kizanzibari. Mimi katika vitabu ambavyo vimenivutia, utaona ni kitabu ambacho kimeandikwa kama ni riwaya, lakini ndani yake kinaibua mambo mengi ambayo nayaona bado yana mnasaba hata kwa Zanzibar ya leo. Lakini katika mafunzo ambayo mimi naona kwamba tunayapata, la kwanza nadhani ni lile ambalo niliwahi kulisema katika vitabu vingine huko nyuma kwamba tunapaswa kujifunza, Mohamed, kwamba na pengine katika hili turudi katika wasia aliokuwa akatupa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ametuwaidhi kwamba usifanye maamuzi unapokuwa una hasira, na kama vile ambavyo usiahidi wakati ukiwa una furaha kupita kiasi. Katika hili unaona humu kwamba kiasi gani hasira miongoni mwa makundi yaliyokuwa yakivutana zilipelekea kuvipasua vyama katika vipindi tofauti vya maendeleo ya kisiasa, na vikaacha ugomvi, chuki na hasama ambazo zilikuja zikapelekea kukomoana, ambapo haikuishia kukomoana wao tu na siasa, lakini nchi ndio ambayo imekuja kukomoka ikakwama na hatimaye hata ikapoteza uhuru wake. Mpaka leo Zanzibar sio tena nchi huru kama ambavyo ilipiganiwa na Wazee wetu wa vyama vyote, iwe ni ASP, iwe ni ZNP, iwe ni ZPPP, iwe ni Umma Party. Na katika hili analitaja kwa mfano kadhia moja ambayo alikuja akafanya mazungumzo na Abdurrahman Babu wakati wakiwa London baada ya kuhudhuria mazungumzo ya uhuru, kwamba alimwambia kwamba wewe ndio uliokuwa ukiwakosoa TANU na ASP kwamba walikuwa hawafai kupewa uongozi, vipi leo unajinasibisha nao? Na Babu akimwambia kwamba hawa wana watu, sisi tutatoa uongozi. Kwa hivyo anaonesha kiasi gani kwamba kilichokuwa kinaongoza ni zile hasira tu, kwamba madamu sisi tumetendewa haya na sisi tutatenda haya, lakini matokeo yake nchi ndio ilikuja ikahasirika. Lakini vile vile unaona vile vile ghadhabu, hasira na msimamo mikali ya viongozi wa ZNP ambao hawakuwa tayari kucompromise, kuleta suluhu na wenzi wao, ndio ilipelekea ikaja ikakagawa chama kile, na matokeo yake zikaja hasara kama zilivyokuwa zinaonekana. Na jengine bila shaka tunaliona kwamba kushindwa kuelewana kwa vyama vyote na kuweza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kuelekea katika uhuru kulipelekea Zanzibar kupata uhuru wake kwa imegawanyika, na matokeo yake hatimaye wengine wakaamua kutafuta madaraka kwa njia ya mapinduzi ambayo yalikuja yakaleta hasama zaidi na kuwagawa zaidi Wazanzibari. Kwa hiyo nadhani moja ambalo tulipata katika mafunzo ni kuweza kumanage, kuweza kutafuta ufumbuzi wa migogoro inapojitokeza badala ya kufikia pahala pa kuleta migawanyiko na mipasuko ambayo imepelekea kuiathiri jamii ya Kizanzibari pakubwa sana. Nadhani hilo ni moja katika mafunzo makubwa sana kwetu sisi leo kuweza kujifunza kwamba tusiruhusu migawanyiko na mipasuko ikachukua nafasi pa kuigawanya jamii yetu, ikaleta chuki na hatimaye kuidhuru jamii yetu na nchi yetu, badala ya kuifanya Zanzibar ikaweza kupata umoja na kuweza kusonga mbele. Na jingine ambalo naliona kama ni funzo, nadhani ni yale niliyosema mwanzo kwamba ni muhimu Wazanzibari kujifunza kufanya maamuzi yetu sisi wenyewe. Katika kurasa za Sowing the Wind, Maulid Mshangama ametuonesha kiasi gani wanasiasa wa nje ya Zanzibar walikuwa wakiingilia mambo ya ndani ya Zanzibar na kuwa na ushawishi mkubwa miongoni mwa wanasiasa, baadhi ya wanasiasa walikuwa kwa wakati ule, na matokeo yake wakasukuma ajenda zao ambazo pengine zilikuwa hata hazifahamiki kwa baadhi ya wanasiasa waliokuwa kwa Zanzibar, ambao walicheza ngoma iliyokuwa si yao, na hatimaye Zanzibar ikaweza kupoteza uhuru wake, kupoteza mamlaka yake, na mpaka leo inahangaika ikitaka kurejesha nafasi yake ya kuwa nchi yenye mamlaka yake kamili. Nadhani haya ni baadhi ya mambo ya kuweza kujifunza ndani ya kurasa za Sowing the Wind, kitabu chake Maulid Mshangama Haji.
Naam, asante sana kabisa Ismail, nakushukuru sana sana kabisa kwa mara nyingine umechukua muda wa kupitia maandiko haya na leo hii Sowing the Wind cha marehemu Sheikh Maulid Mshangama Haji kutupa yaliyomo ndani yake na kutufunulia kurasa hizi kwa ajili ya kutuongezea maarifa. Nakushukuru sana kabisa, Allah azidi kukupa afya na bila shaka tutakutana hapa wiki ijayo. Asante Ismail.
Nakushukuru sana Mohamed, asante sana.
Naam, asante nawe pia mtazamaji wetu, tunazidi kushukuru kwa kuwa nasi na bila shaka tunaposema kwamba kila wiki tupo hapa kufunua kurasa za vitabu, tuunganike sote. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.